Sasa hapa moja kwa moja tutaweza kwenda kwenye mada yetu. Mtu anaposikia uhifadhi aelewe nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kushukuru kwa fursa hii tena kunikaribisha Uyui FM. Mtu anaposikia uhifadhi wa misitu tuna maana ya kwamba namna bora ya kulinda, kuendeleza na kuboresha ustawi wa misitu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo TFS au Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ndio taasisi ambayo imepewa jukumu hili kuhakikisha rasilimali za misitu nchini zinasimamiwa na kuendeleza kiuendelevu. Na kwa maana ya kutoa elimu kuifanua zaidi, TFS ni moja ya taasisi za Jeshi la Uhifadhi.
Mhm.
Jeshi letu la Uhifadhi linaundwa na taasisi nne, TANAPA, TAWA kwa maana Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania, Ngorongoro Conservation Area kwa maana eneo la uhifadhi wa Ngorongoro pamoja na TFS. Kwanza ni linalounda Jeshi la Uhifadhi Tanzania, jeshi ambalo limeundwa mwaka 2020. Kwa ni vyema watu wakajua kwamba TFS ni jeshi, ni sehemu ya Jeshi la Uhifadhi.
Swahiba, naamini umeanza kupata kitu hapo, na huo ni mwanzo tu. Siku zote tunasema kwamba kifungua kinywa bwana iko vizuri sana.
Kabisa kabisa. Mhm. Sawa, kwenye namna ya uhifadhi wa misitu kumekuwa na faida nyingi sana. Labda kuna faida gani za kuhifadhi misitu, ili mtu anavyosema kwamba tunatunza misitu ama tunahifadhi misitu tujue kwamba kuna faida gani?
Ya, faida za uhifadhi wa misitu kwanza kuna faida za moja kwa moja kwa maana ya kwamba kupata mazao yatokanayo na misitu, kwa mfano mbao, nguzo. Lakini pia kuna faida ambazo zinatokana na kiuchumi kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanajihusisha na biashara ya mazao na misitu, basi wanapata faida au wanatengeneza fedha au kipato kupitia mazao hayo.
Ndio.
Lakini pia kuna faida ambazo za moja kwa za hazionekani lakini ziko kwa maana ni faida za kiikolojia. Misitu yetu ndiyo ambayo inasababisha uwepo wa upatikanaji wa mvua. Kwa mfano, kwenye mfumo mzima wa utengenezaji wa mvua, misitu inachangia kwa sehemu kubwa. Lakini pia misitu yetu inahifadhi vyanzo vya maji.
Mm.
Na kama unavyofahamu kwamba maji ni uhai, na ukienda kwenye tathmini yetu ya vyanzo vingi vya maji vinapatikana kwenye misitu yetu. Kwa hiyo bila misitu hii manake tutapoteza, itasababisha ukame, nchi itakuwa kame.
Mm.
Lakini pia misitu yetu hii inatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaondoa hewa ukaa. Kama wale ambao wameweza kukumbuka ile tunapokuwa tunasoma shule ya msingi pamoja na sekondari, misitu inanyonya ile hewa inaitwa carbon dioxide ili iweze kujitengenezea chakula. Sasa kwa kufanya hivyo inapunguza hewa ukaa, ambalo hewa ukaa hiyo inasababisha ongezeko la joto duniani. Na madhara ya ongezeko la joto duniani tunafahamu, mojawapo ni majanga. Majanga, mafuriko, mvua zilizopitiliza wakati mwingine kiwango au wakati mwingine ukame mkali. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo ya moja kwa moja yanahusiana na kuathiri athari za utowekaji wa misitu.
Swahiba, huyo si mwingine ni kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, ambaye pia ni kamanda wa kanda TFS kanda ya Magharibi, Ebrantino Mgiye, ambaye tuko humu ndani tunazungumza naye hasa mada mezani kwenye fundo letu la kahawa ni kuhusiana na utunzaji wa misitu. Tuma ujumbe wako kupitia 0699 42 27 37. Tuambie tu kwamba huko uliko unatunza vipi misitu, utatuma ujumbe.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya maswahiba kwa kweli kutunza misitu inakuwa ni kazi.
Mhm. Ni changamoto. Yeah.
Na ndio maana sisi tunakuwa tunaleta sasa watu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanazidi kuelimisha jamii.
Kabisa.
Sasa mtu ama tunatunza vipi ama mtu anaweza kutunza vipi sasa kwamba ili huyu mtu aonekane anatunza misitu, anatunza vipi mtu?
Utunzaji wa misitu kwamba kuna njia nyingi. Mojawapo kama kaya au familia inaweza ikawa na shamba lake la msitu, kwa maana msitu wa kupandwa, lakini pia inaweza ikawa inatunza msitu ambao ni wa asili. Na utunzaji huo kwa maana ya tuna Kuzuia mojawapo, labda kabla tujafika huko, tuseme changamoto ambazo hizi zinakabili hii sekta ya misitu.
Ndiyo.
Mojawapo ni uharibifu wa misitu au ukataji wa miti ovyo ambao unatokana na shughuli za kibinadamu. Kilimo cha kuhamahama zaidi, ukataji miti kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ukataji miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa, lakini pia mifugo na moto. Sasa haya mambo yote haya yanachangia sana kuharibika kwa misitu, hususan moto na mifugo. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunaposema utunzaji kwamba sasa wananchi wanashiriki kuhakikisha kwamba miti hiyo haikatwi hovyo, maanake utaratibu wake ufahamike wa namna ya kukata. Kuna vibali kwa mfano, mtu akitaka kupata mazao ya misitu kuna serikali imeweka utaratibu mahususi wa kwenda kukata vibali ikiwepo na mkaa. Nadhani jana mmesikia kwenye mjadala wa bunge kwamba mbunge mmoja alisema kwamba wananchi wanazuiwa kupika au wananchi wanazuiwa kupata nishati ya mkaa. Sio kweli. Ufafanuzi ni kwamba, nichukue fursa hii kutoa ufafanuzi. Ufafanuzi ni kwamba ukataji, utengenezaji wa mkaa unafuata kanuni zake na utaratibu ambazo unatakiwa upate kibali. Na moja ya faida sasa kama tulivyosema ni wananchi sasa kupata kutumia rasilimali zao wenyewe kwa utaratibu. Ndio maana tunazilinda. Kwa hiyo nishati ya mkaa ni nishati ambayo pia inapatikana kwa utaratibu, sio kwamba imezuiliwa. Nitoe ufafanuzi huo.
Ndiyo.
Sasa katika kulinda mojawapo ni kuhakikisha kwamba misitu haikatwi kwa utaratibu, lakini pia mwananchi mmoja mmoja ana wajibu kuhakikisha kwamba anazuia moto, kuhakikisha kwamba mifugo hachungii mifugo kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata utaratibu wote wa kufuata kukata mazao hayo ya misitu. Kwa kufanya hivyo basi anakuwa naye moja kwa moja ameshiriki katika kuhifadhi rasilimali za nchi.
Lakini tukirudi sasa kwenye hili swala ambalo umeligusia hapa, swala la ukataji wa mazao ya misitu kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Ni taratibu zipi ambazo zinafuatwa sasa? Kwa sababu ukiangalia baadhi ya watu hiyo ndio mojawapo ya ajira yao.
Ni kweli, ni kweli.
Hasa ukiangalia hapa mkoani Tabora. Kutembea kushoto kulia, unaona mtu anasukuma basikeli yake ikiwa na mkaa. Na mwisho wa siku sasa wasipofuata unakuta wamenyang'anywa mkaa wao, ndo kama hivyo wanarudi tena bila chochote. Sasa ni utaratibu gani sasa ili mtu aweze kujua kwamba huu utaratibu ni mzuri ili asije akakutana na zahama nyingine?
Taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa kwamba yule mhusika ambaye anataka kufanya hii biashara anatakiwa kufika kwenye ofisi zetu za misitu za wilaya. Kwa muundo wetu wa taasisi, kila wilaya nchini ina mhifadhi wa misitu wa wilaya. Kwa anafika pale anatakiwa ajisajili. Akishajisajili baadaye ataomba utaratibu wa kuvuna kwa maana ya kupata leseni, ambayo kwamba kabla hajapewa hiyo leseni anatakiwa apeleke maombi ambayo yanajadiliwa na kamati ya uvunaji wa rasilimali za misitu katika wilaya husika. Na hii kamati iko kwa mujibu wa sheria ambayo mwenyekiti wake ni wakuu wetu wa wilaya Tanzania nzima. Kwa wakuu wetu wa wilaya wote ni wenyeviti wa hizo kamati. Wanajadili afu wanakupitisha, baadaye unachukua leseni. Kwa hiyo utapewa leseni yako kwenda kuvuna kama gunia ngapi, unavuna hivyo hivyo, unapewa ule mgao wako wa mwaka mzima. Kwa hiyo utakuwa unavuna kwa kulipia hizo tozo ya serikali ambayo ni shilingi 12,500 kwa gunia la kilo 50. Kwa hiyo utaratibu ni hiyo, lazima upate kibali.
Sawa, moja kati ya changamoto ambayo sasa hivi watu wanakwenda kwenye kuandaa mashamba, watu wanaandaa vitu tofauti tofauti huko, lakini pia wanatumia hizi ardhi vizuri, wanakata miti, ni hivyo. Wengi wanachoma moto kwenye haya maeneo yao. Na imekuwa ni kampeni ambayo nyie TFS ni ya muda mrefu sana, kwa sababu mmekuwa mkipinga hivi vitendo vya kuchoma moto ovyo. Sasa mtu inabidi afanye nini ama afuate utaratibu gani kama kuna kibali endapo anataka kuchoma moto? Kama kuna kibali inabidi afuate utaratibu gani, ama kibali kipo au hakipo?
Kuhusiana na moto kwanza, kabla sijaingia kama kutoa na vibali, kwanza ni wananchi wafahamu kwamba athari za moto kwenye misitu. Kama mnavyofahamu misitu pia faida yake mojawapo ni nyumba ya makazi ya wanyama na viumbe wadogo wadogo na mimea. Sasa athari hii tukichoma moto misitu manake kwanza tunaua viumbe wadogo wadogo wale ambao ni rasilimali muhimu sana, lakini pia tunakausha ardhi, ardhi inakuwa kame kwa sababu inapata joto la, Lakini pia tunaua ile miti midogo midogo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kutotumia moto, kutosababisha moto kwenye misitu yetu. Sasa taratibu za kufuata kabla hujaanza kuna utaratibu ambao tumeweka mahususi kabisa. Mwananchi anatakiwa kwanza afike kwenye ofisi yetu anaposafisha shamba, atoe taarifa kwamba nitakuwa nasafisha shamba langu ambalo liko jirani na maeneo yenu ya hifadhi. Sisi tutamuelekeza ni muda upi unaofaa wa yeye kuweza kuchoma yale mabiu yake aliyoyaandaa, kwa sababu tabia za moto zinafahamika. Moto ukichomwa wakati wa jua kali sana na wakati huo kuna upepo, ni rahisi sana moto huo kuruka na kuvamia kwenye eneo la msitu. Kwa hiyo afike kwenye ofisi zetu za misitu, za wakala za misitu katika wilaya husika, aweze kuelekezwa kama yuko kwenye maeneo jirani na maeneo yetu yaliyohifadhiwa. Lakini pia hata kando kando maeneo ambayo yanapakana na misitu ambayo sio haijahifadhiwa kisheria, wanapashwa pia kuomba kibali kuja. Kimsingi kibali hicho sio kibali, ni taarifa. Hatutoi kibali, ni taarifa kwamba nitakuwa na kazi hii, ili na sisi tuwe tayari, vikosi vyetu viwe tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama itatokea bahati mbaya, nasisitiza bahati mbaya, basi waweze kusaidia kuzima huo moto. Lakini nitoe hapa angalizo kwamba kazi ya kuzima moto kwenye misitu yetu ni jukumu la watu wote kisheria. Kwa mujibu wetu wa sheria yetu inamtaka kila mwananchi ambaye ataona moto kwenye eneo la msitu basi ajitokeze kuzima moto. Kwa hiyo niwaalike wananchi kushiriki kuzima moto pindi inapotokea kwenye maeneo yetu ya hifadhi.
Sawa, umesema kwamba endapo itatokea bahati mbaya moto ukatoka, TFS mko tayari kuwasaidia hao wananchi ambao wameweza kufanya jambo hilo endapo moto umeweza kutoka na vitu kama hivyo. Sasa kwenye swala la fine, labda mtu moto amechoma vizuri, lakini amefuata utaratibu wote ambao amekuja ofisini kwenu, amemaliza kila kitu na moto ukatoka. Kuhusiana na fine ama adhabu ambayo nyie mnatoa ni ipi?
Adhabu yetu ya inayotokana na kuchoma moto sio sasa hiyo huyo tu kwenye sio bahati mbaya sasa. Inapotokea mtu amekiuka sheria ya utunzaji wa misitu kwa kuchoma moto kwa makusudi, kisheria tunatakiwa tumpeleke kwenye mahakama zetu, na mahakama zetu zitaangalia na kifungo chake huwa kizidi mwaka mmoja. Kwa tunawaasa wananchi kwamba kuepuka adhabu za kisheria hizi, kupelekwa mahakamani sio jambo la heri, kwa sababu mwisho linakusababishia shida kwa familia yako. Ukiwa upo, unajua kila mmoja kwenye familia yake ana sehemu yake ya kufanya. Kwa kutokuwepo mtu mmoja kwenye familia, manake anatetelesha familia husika. Tunaomba wananchi wazingatie taratibu hizo, tusipelekane mahakamani.
Sawa.
Swahiba, tunaendelea na fundo letu la kahawa na hii ni 99.3 UFR Tabora. Mbali na hapo, leo humu ndani kwenye fundo letu la kahawa, hasa mada mezani ni utunzaji wa misitu. Endelea kutuma ujumbe wako huko uliko kwamba unatunzaje ama wewe kama mwananchi unatumia njia gani kutunza misitu huko uliko. Na humu ndani tuko naye kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, ambaye pia ni kamanda wa kanda TFS kanda ya Magharibi, Ebrantino Mgiye. Tuko naye humu ndani. 0699422737 ni namba ambayo unatumia kwa ajili ya kutuma ujumbe, lakini humu ndani Orpa Zefania pamoja naye tunaendelea kulisukuma gurudumu mpaka za asubuhi.
Amon Alfred mpaka 3 kamili za asubuhi.
Swahiba. Na tukirudi kwako sasa, ama nikirudi kwako katika swala zima sasa la utunzaji wa misitu. Kwa nini sasa kwanza tutunze misitu? Kwa nini kwanza tutunze misitu na mwananchi ana wajibu gani katika swala zima la utunzaji wa misitu? Karibu.
Asante. Kwa nini tutunze misitu? Kwanza ni misitu ni uhai. Bado nitaendelea kuwakumbusha wale wenzangu ambao tumesoma shule ya msingi na sekondari kwamba chanzo kikubwa cha oksijeni ni miti au ni misitu. Kwa hiyo ndio maana tunasema misitu ni uhai. Kwa kwamba ni maisha yetu wenyewe. Lakini pia kwa nini misitu? Kwa sababu pia ndio ambayo inasababisha kupata mvua ya uhakika. Na mvua ya uhakika maana yake pia unazungumza habari ya usalama wa chakula. Kwa hiyo kama hakuna mvua ya uhakika, maana yake tunatetelesha usalama, tunahatarisha usalama wa chakula. Tukishahatarisha usalama wa chakula, Maanake tunahatarisha nguvu kazi nguvu kazi ya nchi. Lakini pia tufahamu kwamba kwa nini misitu? Kwa sababu ndio inayoendesha nishati. Ukisoma kwa sasa kwa nchi yetu ya Tanzania, nishati kubwa ya umeme inatokana na msukumo wa maji, yani hydropower. Sasa tukiteteresha au tukiharibu rasilimali ya misitu, maanake vile vyanzo misitu yetu ambayo ndio vyanzo vya maji itashindwa kupeleka maji kwenye maeneo husika yale, na baadaye hatutapata nishati ya kutosha. Kwa hiyo maanake tutaathiri sio tu uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa.
Ndio.
Ndio maana tunasema hizi rasilimali lazima zilindwe ipasavyo.
Sawa. Na mbali na hapo sasa, hapo awali niliuliza sasa kwamba mwananchi anatunza vipi misitu sasa?
Wajibu wake ni upi?
Wajibu kwanza kabla sijajibu wajibu huo, kwanza wafahamu wajibu huu wa kutunza rasilimali za misitu. Naweza mimi huwa nasema upo katika, una misingi ya kimungu pia. Mungu alivyomuumba mwanadamu akatengeneza kwanza awali yote akaweka mazingira yake, moja wapo hiyo bustani. Unapozungumza habari bustani, maana yake unazungumza habari ustawi, kuweka vitu ambavyo vitamsaidia yule mwanadamu aweze kuishi vizuri. Akaumba miti, wanyama, unaona? Kwa hiyo wajibu wa kwanza alivyomuumba akamwambia itunze. Aliambia aitunze. Kwa hiyo kwamba ni wajibu wa kimungu, lakini pili kwa nchi yetu ni wajibu wa kikatiba.
Ndio.
Ukisoma ile ibara ya 27 inasisitiza kabisa ni wajibu wa kila mwananchi kulinda mali asili zetu. Sasa kulinda na kutunza, kwani uko wajibu wa kimungu lakini wajibu wa kikatiba. Kwa tuna wajibu wa kufanya hivyo. Kwa mwananchi anatakiwa afanyeje? Kama nilivyosema, ashiriki kwenye kutimiza wajibu wake. Moja wapo, kwanza yeye mwenyewe kukuwa na maeneo yake ya hifadhi, anatenga eneo la hifadhi, eneo la shamba lake sehemu ya kupanda miti. Akipanda miti pale, maana atatumia rasilimali hiyo katika kujipatia kipato au kuchagiza kwenye uhifadhi wa misitu. Lakini pia ana wajibu kuhakikisha kwamba moto hauvamii. Ana wajibu pia kuhakikisha kwamba anashiriki moja kwa moja katika kulinda watu, kwamba wahalifu wale ambao wao wanavamia misitu yetu bila kibali waweze kulinda. Kwa hiyo wajibu wake ni huo wa kikatiba, lakini pia wa kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe alimwambia Adamu aitunze ile bustani.
Swahiba, naamini unamsikia kwa uzuri kabisa kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, ambaye pia ni kamanda wa kanda TFS kanda ya Magharibi, Brantino Mgie. Tuko naye humu ndani tunazungumzia mada mezani kwenye fundo letu la kahawa, hasa kuhusiana na utunzaji wa misitu. Swahiba anasemaje huko?
Naitwa Dogi Changi kutoka Mwakasola Igigwa. Kweli hali ya utunzaji wa miti ni jambo kubwa, ila mimi nimeitunza sana, ila iko mlimani sasa vizuri. Basi ana swali lake la msingi anasema kwamba endapo mtu amechoma moto halafu ukatoka, wananchi wakaenda kumsaidia, lakini pia na wakala nyie, amini TFS nyie mpo pale, wananchi watalipwa nini kwa kile ambacho wamekifanya? Yaani swali lake la msingi ni kwamba wananchi watalipwa nini sasa kwa sababu ule mtu baada ya kusaidia jambo hilo.
Baada ya kusaidia.
Inawezekana pia ni jambo la msingi sana.
Kwa maana mtu anaweza kaenda kufanya kitu akitegemea kwamba atalipwa. Hebu tuliweke vizuri hilo kamanda.
Ya, kama nilivyosema mwanzoni kwamba ukisoma sheria yetu, nimesahau kifungu kinahusiana na masuala ya moto, kinasisitiza wananchi kushiriki kuzima moto pindi inapotokea. Na hiyo yani ni kwa lugha nyingine kwamba huruhusiwi, ukiona moto unawaka huruhusiwi kuupita. Sheria inasema hivyo kwamba mwananchi lazima ashiriki. Lakini kuhusu anapata nini, kwa kweli huo ni wajibu. Ni wajibu kama nilivyosema kikatiba. Ukisoma nisema ibara ya 27 inasisitiza wananchi kuwajibika kulinda. Sasa katika wajibu hakuna kwamba lazima upewe kitu chochote.
Chochote.
Hapana, ni wajibu wako.
Dawa.
Ndio.
Huyu anasema niite Hamisi Masanja, anapatikana Kigwa, kijiji cha Itunda Ukulu hapa. Mimi natunza misitu kwa njia ya kutokata miti ovyo ovyo, kwani miti ni chanzo cha mvua nyingi. Amepongeza tu. Lakini huyu anasema naitwa Jabiri Hamisi, niko kitongoji cha Izenga. Anasema naipongeza sana TFS kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Sawa. Huyu anaitwa nani? Ramadhan Kongolo Nkolongo anasema anapatikana Usesula Anawapongeza sana TFS na anawapongeza kamishna. Hapa ni pongezi tu ndizo zimeweza kufika hapa.
Aha, basi nikwambie tu kwamba kuna wakati mwingine maji yanakauka na kusababisha uhaba wa chakula. Unajua bwana, maji yanapokuwa hayapo, uhaba wa chakula pia unaweza kutokea.
Unakuwepo manake watu wamwagilia mazao yao.
Lakini sasa kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania, yeye anahimiza tu wananchi wote kuzuia matukio ya moto na kushiriki kuzima moto katika misitu. Kama ulivyosikia kwamba ni wajibu wa kila mwananchi, kwamba usiseme kwamba bwana mimi nikienda kuzima pale chochote lazima kwamba una chochote.
Ni kweli. Mpaka nipate hela, mpaka nipate chochote.
Hapana, ni wajibu wako kwa sababu madhara yakitokea haitaweza tu kumpata mtu mmoja aliyewasha moto.
Ni wajibu wako kisheria.
Sasa ewe mwananchi, epuka kuandaa mashamba pia kwa kutumia moto, lakini pia usitupe vitu vya vishungi vile vya sigara.
Vya sigara.
Tutakwenda kuona nini hasara yake.
Sawa.
Lakini mbali na hapo, usiwinde kwa kutumia moto na usilina asali kwa kutumia moto, zuia uchomaji wa moto. Lakini pia misitu ni uhai na msitu ni maisha. Nikirudi kwako sasa, nikirudi kwako kamanda, katika swala zima hili la utunzaji wa mazingira, kuna swala zima la ile kwamba mtu anatupa vishungi. Kwa nini visitupwe tupwe ovyo vishungi hivi vya sigara?
Ya, tunashauri au tunazuia hilo kwa sababu vishungi kama ni sehemu ya moto. Ili moto uweze kuanza, lazima kwanza kuwe kuna chakula cha moto. Kwanza kuwe kuna moto wenyewe, afu kuna chakula cha moto. Sasa kile kishungi kinakuwa kama ndo source, chanzo cha moto. Kwa hiyo kishashika kwenye chakula cha moto ambapo ni nyasi ambazo zinapatikana eneo husika na msitu, basi ule moto unasambaa kwa sehemu kubwa. Kwa kishungi kadogo kanaweza kakasababisha hasara ya mamilioni ya fedha. Kwa maana ya wote ule utateketea, ni hasara hiyo. Kumbukeni kwamba sisi wakala wa huduma za misitu Tanzania pamoja tu tunasimamia rasilimali za misitu za asili, lakini pia tunaanzisha mashamba ya miti. Na shamba kubwa kabisa nchini hapa ni shamba la Sao Hill kule Mafinga.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunaua, ukitokea moto ile shamba ni kubwa, unaweza kusababisha madhara makubwa ya mabilioni ya fedha yakapotea kwa muda mfupi. Kwa tuna uwekezaji ni mkubwa, lakini kwa kishungi kidogo unaweza kusababisha kalika kishungi, nadhani sigara inauzwa shilingi ngapi saizi?
Zinategemeana.
Sasa ichukue ile sigara ya bei ya juu sasa shilingi ngapi ile bei ya juu?
Ndio.
Sasa ile katika kwa maana kwamba ile fedha ndogo ile ulinunua sigara ikasababisha athari za bilioni za fedha kupotea. Kwa ndio maana tunasema vishungi moto, hakikisha kwamba sigara yako huvuti sigara ukiwa kwenye eneo la msitu. Unavuta pembezoni, lakini pia kama ikitokea umeshindwa, basi hakikisha unazima kishungi chako kabla hujakitupa.
Sawa, hii kampeni ya usichome moto hovyo ni kama ni fupi sana, yani ya muda mfupi, lakini ni jambo ambalo inatakiwa liwe ni endelevu. Kuna utaratibu gani kama TFS mmeweka kwa ajili ya kuwatembelea watu huko mtaani, iwe ni kwenye mikutano, iwe ni kwenye vijiji, vyovyote vile itakavyokuwa? Mmeandaa utaratibu gani?
Kwa kweli sisi tunatoa elimu hii kila uchwao. Kwa maana ya kwamba kwanza kila mhifadhi wetu wa wilaya anakuwa na programu yake ya kutoa elimu ya uhifadhi. Sasa kila anapozungumza habari ya uhifadhi hawezi kuacha suala la moto, kwa sababu kwetu ndio wanasema ndio kihatarishi namba moja. Lakini pia tunashiriki katika kwa njia ya elimu kwa umma kama hivi leo hapa UFM kutoa elimu hiyo, lakini pia tunashiriki katika shughuli zile za kitaifa zote.
Ndio.
Inapotokea maonesho yoyote, maonesho ya Sabasaba, nane nane, sijui nani, wakati wa shughuli zile za kitaifa zote, kwa maana kwa mfano hata hizi za tunazo kwenda kufanya hivi za karibuni za masuala ya nane nane na Sabasaba, lakini pia kuna ushirika duniani, nadhani mmesikia tunakuwa na maadhimisho ya ushirika duniani. Maadhimisho yote tukifika kwenye mabanda yetu utasikia tunatoa elimu juu ya athari za moto. Na sisi kama TFS tumeanzisha, tuna kituo chetu makao makuu ambacho ni mtambo mkubwa, tumeweka mtambo mkubwa wa satellite ambao unafanya ufuatiliaji nchi nzima, maeneo yote ya moto.
Sawa.
Kwa hiyo moto ukitokea mahali, yule afisa ambaye anahusika na ufuatiliaji wa moto kwenye ile satellite anakujulisha sehemu fulani naona kuna moto, naomba. Kwa hiyo tuna kama TFS tunaweka mifumo yetu, lakini kwa elimu kwa umma ndio kila siku ambayo tunaifanya kulingana na tunavyopata fursa hiyo.
Sawa, ni mpango mzuri sana.
Sawa, na mbali na hapo, mbali na elimu ambayo mnaendelea kuitoa kwenye jamii, ukilinganisha sasa uelewa wa watu, lakini pia matukio sasa ya uchomaji moto kwa kipindi cha nyuma na sasa hivi, hali ikoje?
Tukifanya ulinganifu wa matukio ya nyuma na sasa, tunaona kama kuna uelewa unazidi kuongezeka.
Ndio.
Na ndio maana tunasema elimu yetu ya uhifadhi hii ni kama mtu anayehubiri, ni kama uinjilishaji. Kwa kila siku tunapaswa kwamba hatuwezi kusema kwamba itakoma, ni endelevu. Na matukio haya yanaendelea kuja, lakini kwa kweli yamepungua kwa kiasi kikubwa ukifanya ulinganifu na kipindi cha miaka ya nyuma. Tunaona hivyo. Ni mimi bahati nzuri nimeshawahi kufanya kazi mkoa wa Kigoma. Miaka ya nyuma nikiangalia ile matukio ya moto ya miaka ya nyuma na sasa naona yamepungua sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mabadiliko ya maendeleo mazuri.
Sawa, hivi kuna maeneo gani ambayo hayo mmeyaweka ni kama maeneo ya kuweka watu, yani ni kama shamba darasa kwa watu kwamba haya maeneo mmeyahifadhi vizuri mpaka watu wakienda kuangalia hapo wanasema yes, kumbe kuna namna hata mtu mmoja mmoja akawa anafanya hata nyumbani kwake. Kuna maeneo kama yapi?
Kwa hapa mkoani Tabora.
Kwa hapa mkoani Tabora.
Kwa hapa mkoani Tabora hatujaanzisha mashamba darasa ya mfano moja kwa moja kwamba iko hivi kwamba hili ndio eneo ambalo limehifadhiwa vizuri. Lakini sisi kupitia chuo chetu cha nyuki tumeweza kukubaliana nao tukatenga msitu ambao unatumika kwa ajili ya mafunzo darasa ya ufugaji wa nyuki.
Sawa.
Sasa kupitia hapo ndio wanajua namna nzuri, wale wafugaji wanajua namna nzuri ya uhifadhi, ya kulinda misitu ile kwa manufaa ya ili wapate wale nyuki waweze kukaa mazingira mazuri. Kwa hiyo tuna eneo moja tu ambalo limetengwa hapa.
Mada mezani kwa siku ya leo ni kuhusiana na utunzaji wa misitu, na humu ndani tuko naye kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, ambaye pia ni kamanda wa kanda TFS kanda ya Magharibi, Brantino Mgie. Tunaendelea kupiga naye story hapa, tunazungumza naye ili yote tu kuhakikisha kwamba swahiba wetu unaendelea kuelimika. Swahiba anasemaje hapo kwenye ujumbe?
Kupitia kwenye jumbe yetu fupi ya maandishi hapa anasema, habari, naitwa Yasini Juma, naomba kumuuliza kamishna bei ya kibali cha kusafisha frame moja ya milango ya mninga, sababu nilienda kuomba kibali nikaambiwa frame moja shilingi 55,000 na nina frame 20. Hii bei mbona kama ya kukomoana?
Yeye kauliza hivyo.
Yeye kauliza hivyo.
Nani anaitwa?
Mimi nimewasilisha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hamis Yasini Juma.
Yasin Juma.
Anaitwa Yasini Juma.
Kwa hiyo katika sasa yeye anarudi kwenye swala zima la ukataji wa miti na kwa ajili ya mbao.
Wa miti kwa ajili ya mbao.
Ujibie kidogo tu hapo kwa utaratibu kwamba ni taratibu zipi zinazotakiwa kufuatwa katika swala zima la uvunaji wa mbao.
Utaratibu kama nilivyosema ni unafanya maombi kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya uvunaji, na tukishajadiliwa basi unapewa kibali cha kuvuna. Lakini kwa Bwana Yasini Juma yeye anazungumzia tayari mazao ambayo yameshatengenezwa kuwa mlango. Yale ambayo yanalipiwa ushuru yanaambiwa alipie ni yale tu ambayo yalivunwa bila kuwa na leseni.
Sawa.
Sasa kama hujavuna bila kuwa leseni, bila kuwa na leseni ndio unalipwa hiyo shilingi 55,000. Maanake hukuwa na kibali, kwa lugha nyingine umetakatisha. Yaani umevuna kiharamu, umefoji kiharamu.
Ndio. Umefoji.
Kwa hiyo sisi tunawaambia lazima tozo ya serikali uilipie, kwa sababu ulipashwa uwe umelipia kabla hujavuna.
Lakini akiwa na kibali analipa 20,000 ile.
Ukiwa na kibali hulipi chochote.
Ulipi chochote. Okay.
Kama una kibali cha kuvuna hulipi chochote.
Sawa.
Ndio.
Swahiba, naamini umeuliza swali lako, lakini pia limejibiwa kwa uzuri kabisa na naamini umeridhika. Sasa tuweze kufahamu tukiwa tunamalizia malizia, hali ya misitu kwa sasa nchini ikoje?
Hali ya misitu kwa sasa inaonyesha uhifadhi unaendelea kuimarika. Kulingana na sensa ya misitu tulioifanya mwaka 2015, nchi yetu ilikuwa na jumla ya hekta milioni 48.1. Na hekta hizo milioni 41 zilikuwa zina uwezo kwa mwaka kuweza kuzalisha mazao ya misitu jumla ya ujazo Wa mita za ujazo milioni 42.8. Lakini tunaona kwamba uhalisia kulingana na idadi ya watu kwa sasa, idadi ya watu ni imeongezeka. Na kwa wakati huo tunafanya hiyo sensa ya miti, tulikuwa kila mahitaji ya halisi ya ujazo wa mita za ujazo wa mazao ya misitu ilikuwa ni mita ujazo 62.3 mahitaji.
Ndio.
Lakini uwezo wa misitu hiyo ambayo hizo hekta milioni 48.1 zilikuwa zina ili iwe endelevu, kwa maana kwamba ili kwamba mazao haya yaendelee kutumika kwa kizazi cha sasa na kijacho, tutakuwa tutumie mita za ujazo milioni 42.8.
Ndio.
Maana idadi imeongezeka tayari.
Yaani kwamba mahitaji halisi milioni 42.8 halisi, yani ili iwe endelevu. Lakini mahitaji ambayo kwa mahitaji kwa wananchi ya jumla ni milioni 62. Sasa unaona kwamba kumbe mahitaji ni makubwa zaidi kulinganisha na uwezo wa misitu kuzalisha ili iwe endelevu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa maana yake nini? Maana yake kwamba tuna pungufu, tuna nakisi ya cubic mita milioni 19. Ndio maana sisi kama taasisi TFS tunahamasisha wananchi wao pia waanzishe mashamba yao ya miti, na sisi kama serikali, na sisi serikali pia tunaendelea na taratibu za kuongeza maeneo ya mashamba. Tumefungua mashamba mapya saizi, kwa mfano kwenye tumefungua mashamba kama mashamba manne mapya.
Ndio.
Kuna kule Ruvuma Mkongotema, kuna shamba la miti hapa Mbizi, ni shamba jipya ambalo liko Rukwa. Kuna shamba lingine limeanzishwa ukanda huu wa kwangu Buhigwe, na tumeanzisha shamba. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongeza hii nakisi tunaifidia. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo, lakini kwa ujumla hali ni misitu inaboreka, lakini kuna changamoto ya uharibifu kama nilivyosema mwanzoni, ambao unatokana na shughuli mbalimbali, na takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka tunapoteza hekta kama 372,000 hivi. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tukimbizane haya. Mojawapo ya sababu kama nilivyosema ni moto. Kwa tuache kutumia moto katika shughuli zetu, au tutumie moto kwa umakini katika tusababishe hasara hiyo.
Sawa.
Naamini sasa tukiwa tunamaliza kabisa kwa dakika moja, naamini pia tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo na imani kabisa kwamba idadi ya watu pia itapanda, ambapo sasa pia itakuwa uharibifu wa mazingira, uchomaji miti, kila mmoja anahitaji kwa namna yake. Sasa ninyi mmejipangaje na nini ushauri wako kwa kumalizia kwa dakika moja?
Nakushukuru sana mtangazaji. Mimi ushauri wangu kwanza, wananchi wajitokeze kuhesabiwa siku tarehe 23 mwezi wa 8. Na kwa nini wajitokeze? Kwa sababu idadi ya watu au takwimu hizi ndizo zinatusaidia sisi kupanga namna bora ya maendeleo ya nchi yetu. Moja wapo ni sekta ya misitu. Kwa tutaelewa kwamba kwa sasa kama taasisi tujiwekeze, tujielekeze wapi katika kuhakikisha kwamba rasilimali hizi ziendelee kuhifadhiwa na kulindwa na kwa matumizi yajayo. Na unavyoongeza idadi ya watu manake unaongeza mahitaji. Kwa na sisi kama taasisi tuweke mikakati madhubuti ya kuongeza maeneo ya kupanda miti, lakini pia kuhamasisha wananchi kushiriki moja kwa moja kupanda miti, lakini pia na kuitunza hii ambayo tayari tunayo.
Swahiba, kufikia hapo la ziada sisi humu ndani hatuna. Mada mezani kwenye fundo letu la kahawa kwa siku ya leo ilikuwa ni utunzaji wa misitu, na tumekuwa naye kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, ambaye pia ni kamanda wa kanda ya TFS kanda ya Magharibi Ebrantino Mgie. Tumezungumza mengi. Langu jina naitwa Orpa Zefania.
Mimi ni Amon Alfred. Jumaa njema kwa wote.
Basi tukutakie asubuhi njema.
Wewe.
Saa 3 kamili basi Sport Box watakuwa pamoja na wewe. Endelea kubaki na 99.3.